Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonga kiiba aende uibe na mamako. Kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Na nataka kusema hivi ya kwamba siasa ya 2027, jana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai babangu alisema hivi, tuache siasa ya kulumbana kwa chama, tuache siasa ya ukabila. Na nataka kusema hivi bila uoga ya kwamba Jubilee Party sio chama ya wachache. Jubilee Party ni chama walio wengi. Jubilee Party ni chama ya Wakenya. So kusoma ni somee mamako bro. Ah, ile nitamjibu. Hiyo ndio mjibu. Anasoma na hana pesa. Anasoma na koja karanda. Mimi sijasoma na nakula kazi yangu juzi yangu na yeye amesoma. Amesoma na hizo fora hata kiasi ya 200. My friend, nini watuambia hapo na masomo yako? So siasa ya 2027 ndugu yangu. Siasa ya 2027. Nataka kuambia wale ambao wako kwa Jubilee, Jubilee Party. Jubilee Party. Jubilee Party, kama uko kwa Jubilee unadhani kwamba utatukana kina Gachagua. Uko kwa Jubilee Party utatukana viongozi wengine. My friend, anza kujipanga uhame mapema. Anza kujipanga uhame mapema kwa sababu hatuta tolerate siasa ya ujinga, siasa ya kutukana viongozi wengine kwa sababu wewe umekaa kwa Jubilee kwa sababu unataka kukula kwa Jubilee. Ninarudia nikisema hivi, Jubilee Party sio chama ya mtu mmoja. Jubilee Party sio chama ya wachache. Jubilee ni chama ya walio wengi. Bro, ukimaliza kuja nikupea pesa mandondo. Jubilee ni chama kubwa. So nataka kusema hivi, kama wewe ni nani kwa Jubilee, heshimu memba wa Jubilee, heshimu wanasiasa wengine. Usikuwe kwa kwamba Jubilee ni chama yako, wewe ndio unataka control wengine, wewe ndio unataka kudharau kina Gachagua. Tunataka viongozi wengi. Hiyo ndio Uhuru Kenyatta alisema jana. Na ninarudia, mimi kama kijana ya Uhuru Kenyatta Muigai kisiasa, tunasema kwamba kama uko kwa Jubilee unataka kudictate watu, my friend, utabidi uache Jubilee uende kwako, tuachie Jubilee na Uhuru Kenyatta na wale wote ambao wana agenda ya kutransform chama ya Jubilee, kwa sababu hatutakaa ati mtu mmoja yeye ndio women rep, yeye ndio youth leader, yeye ndio treasurer, sijui yeye ndio nani. Tunataka viongozi wengine kukuja kwa Jubilee. Ndio maana jana Uhuru Kenyatta alisema kwamba hatutaki siasa ya malumbano na hatutaki siasa ya upuzi. Therefore, kama uko kwa Jubilee uko na cheo na unadhani ya kwamba utadictate kwa sababu umepewa cheo na Uhuru Kenyatta, anza kujipanga. Hata huyo Gachagua anatakikana kwa Jubilee. Hakuua mtu, si ni mtoto wetu? So akisikia Uhuru Kenyatta tutampanga. Bora tu abende ajue kwamba Uhuru Kenyatta ndio boss Mlima Kenya, tutampanga. But akimea pembe tutang'oa pembe. So kama uko kwa Jubilee, uwe nani, uwe katibu mkuu, uwe secretary, uwe nani, kiongozi ambaye tunaheshimu kwa Jubilee ni kiongozi mmoja, His Excellency Uhuru Kenyatta Muigai peke yake. Hao wengine, my friend, anza kukaa na matako moja, tutakukimbiza. Kama uliiba kwa Jubilee, toka kwa Jubilee, tuachie Jubilee tupangwe. Kwa sababu Uhuru Kenyatta anataka vijana, Uhuru Kenyatta anataka wanasiasa ambao wanaweza kusaidia, but mtu mmoja amekaa kwa Jubilee anataka kutupanga. My friend, siasa ya ukabila hatutaki kwa Jubilee. Siasa ya matusi hatutaki kwa Jubilee. Siasa ya mambo ya magawanyiko hatutaki kwa Jubilee. Kenye tunataka kwa Jubilee ni kuuza sera ya chama ya Jubilee, namna Uhuru Kenyatta alijenga 10,000 kilometer roads, namna Uhuru Kenyatta aliunganisha stima, namna Uhuru Kenyatta alijenga mashule, namna Uhuru Kenyatta alijenga affordable housing without kukata pesa ya wafanyakazi, namna Uhuru Kenyatta alijenga na akaleta mambo ya mashule, jinsi watu wanakuwa wanasoma vizuri. So tunataka accountability kwa Jubilee. Therefore, kama uko kwa Jubilee na nia yako ni siasa ya ukabila, nia yako ni siasa juu watu fulani takani, my friend, anza kujipanga uhame kwa Jubilee, kwa sababu tutakukimbiza kwa Jubilee. Saa hii tutakutoa kwa hiyo Jubilee. Niko na cheo na kwa hiyo Jubilee mimi ni youth leader Kenya mzima kwa Jubilee. Hiyo sitaki kupewa, hiyo ni achukua kwa mali ya dunia ni watu wanang'ang'ania, kama ya mbinguni nang'ang'ania, kuna ngoja nani nipea. So nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Wewe kaa tu hapo, tutazungumza kwa niaba yako, tutatengeneza Jubilee. Najua kuna cartel kwa Jubilee, au cartel najua. Wewe usikuwa na wasiwasi. Uhuru akitoa pesa anakuamilia pesa. Watu wakipewa kazi, haleti kazi. Nataka kuambia Uhuru Kenyatta ya kwamba lazima tuotoe watu kwa Jubilee, cartel watoke kwa Jubilee ndio Jubilee kuwe sawa. Kuna cartel kwa Jubilee.
Kioni.
Au cartel wanakudanganya. Kioni ni wewe. Au cartel wanakudanganya. So nataka kusema hao cartel ambao wanakaa kwa hiyo Jubilee lazima itolewe cartel ndio Jubilee kuwe vizuri. Nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba ajenda yako ni moja, mambo ya kutengeneza taifa, mambo ya kuleta usawa, mambo ya kunyorosha taifa. Therefore 2027 tutamzikisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kama kwa Jubilee wewe cartel, kana matako moja unaenda nyumbani. Tunataka transparency, tunataka accountability, tunataka vijana wa Uhuru Kenyatta kama sisi tuchukue mamlaka, tubadilishe taifa la Kenya. Asante sana, Mungu awabariki. Wapi ule anataka pesa madonda kujia.
Stephen Kalonzo Musyoka. Tukimaliza kulipa deni ya William Ruto, tunalipa deni ya Kalonzo Musyoka, alafu tunaangalia watu wa Western. So tafadhali jaribu njia zozote zile uweke Kalonzo broad based. Na Kalonzo, hata wewe, hata ukiangalia wewe, kwani hujachoka na tear gas? Unataka tena ukae na akina Joffrey alafu mshindwe, mpeleke kesi kotini, alafu muende kwa streets. Kalonzo, jaribu sana kwa njia yote iwezekanavyo uingie broad based. Na najua William Ruto kazi ya Kalonzo ni rahisi. Kalonzo bembeleza tu pole pole, bora uache matusi, usimtusi ati nywele imeisha. Niliona nywele imeanza kumeamea kwa sawa. So jaribu kwa njia zozote zile Kalonzo aingie ndani. Na kwa wale watu ambao jana niliona wengine wakiongea vibaya kuhusu watu wa Siaya, mojawapo sijui ameenda wapi, Kamau wa Kisumu anasema kule Siaya ati watu wamehamia kwa boma ya Raila, ati sasa kazi yao ni kukula tu. Na huyu Kamau wa Kisumu tulimtoa Seme, tulimchukua Seme wakati tulikuwa tunaenda Opoda Farm, na mnajua watu wa Seme ndio wanakula pasta, si hao watu ndio wanakula ng'ang'a, pasta ng'ang'a. Na wanasema watu wa Bonde saizi hawaendi nyumbani, ati wamekita kambi kule kwa matanga, ati wanakula. And he is even trying to compare matanga ya Raila na matanga ya kwao. Let me tell you, in Siaya we have enough food. Let people mourn Raila, let people eat, and let people mourn Raila in peace. Asante.